KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Na mtazamaji wa KASACO Media, Charles Msambia Elengelela kwa hisani ya KASACO Media. Moja kwa moja tumeingia ndani ya viunga hivi vya uwanja wa Baba Juma Stadium ndani ya zone ya 5 kijiji cha Elia 3 hapa. Vumbi wa kweli kwa siku hii ya leo. Tunakuja kuzisaka pointi 3 za kufuzu na timu ya AFD wa hata kwenye ligi iliyopita ya KASACO. Pita mikwaju ya penalty ambayo ilikuwa kumaliziwa asubuhi au vipi? Tusubiri tuone mambo atakuwaje. AFD wakivalia jezi ambayo inaandikwa Asirei. Kwa mbali sana unaweza ukafikiri ni watu wa ni AFD Maendeleo. Naam, nikianza haraka haraka kutaja Asumani wa Jambi Common Pesa Alliance Eba Dunia Riziki Kozi Yasin Kichuya. Timu ya AFD Maendeleo amesoma Thomas Lambert Ori Nyampala Nangu Generator Shukuru Dewiz Amosi Ndo Bampi bench amesimama Hussein Vincent Arda Deza Isa pamoja na Robert Kiwani Etonda. Haya, timu ya Arwane wali nono ya kila mchezaji Dokta wengi sana. Shauri tutaka imefika tu bado kabla hajazungumza. Delix Ebuela bado naye hajazungumza chochote, bado chochote. Picha pamoja tayari. Haya, subiri tuone hali itakuwaje.
Yes, karibu sana dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Hicho ndio nilikuwa nataka sitaki hicho. Yaani kukaa hapo. Sasa kule si kuna wachezaji. Naam, kama nilivyokutaarifu tayari kandanda imekwisha anzishwa hapa. Timu ya AFD Maendeleo na timu ya R1. Bila shaka sio wageni sana, washakukutana kwenye hatua ya final kwenye uwanja wa TNZ pale MA, ambapo R1 walichukua ubingwa ule, ubingwa wao wa pili. Bila shaka wamekutana tena kwa awamu nyingine ya mtoano, na sasa hivi ball ya kurushwa kuelekezwa upande wa timu ya AFD na ushindi ndo ana ball peleka katikati kwake Amimu. Amimu anajaribu kuangalia, chukua ball ile pale Varane anaangalia Tanzania nani, bado anajaribu kufinya mali ile pale, anainua vizuri huku, cheza vizuri, block nzuri kabisa hapa amefanywa na Lambert. Katikati tena Sakumba. Haya, Lwama namna gani? Lwama anaanza pembeni huku, BK Bakayokomi Ziginde anajaribu kupeleka boli pale, lakini imekataliwa. Haya, wanaanza vizuri ile kapitani Isaya. Isaya amewacha pembeni pale, hatari. Anajaribu free. Anatishia pale, imewekwa chini foul. Free kick.
Free kick inapelekwa kuelekezwa upande wa timu ya R1 na yupo chini pale mchezaji wa timu Africa Sport. Kandanda ni nzuri, hali ya hewa bado ipo fresh tu kama nilivyokueleza, zawadi ambayo wamepata kutoka kwenye viongozi kutoka Marekani. Yoshi za nguo zimetolewa na Dr. Bila shaka Akembe naye alitoa zawadi, alisema kwamba alitoa ahadi R1 wakipata ushindi atalisha kijiji kizima. Tunasubiri tuone hali itakuwaje. Wasichezee Chelsea ambao wamepewa na Akembe, tajiri wa Kinigeria. Haya bwana, free kick inatengwa kuelekezwa upande wa timu ya Africa Sport. Subiri Lomas Tumai mzee wa Jambia amenyanyuka pale. Subiri tuanze tuone mambo atakuwaje. Dide Zokora bado yupo pale, ajaribu kuangaliana na Asman Ninga, ukuta uwekweje? Na watu wawili wanatosha kwa siku ya leo. Sipo mwenyewe, nipo na Omi Rastaman. Leo ilikuwa ni Ngulu Day, kila mwanakasako alitabasamu majira ya asubuhi. Haya bwana. Haya, tazama free kick. Refari ameruhusu. Anyanyua kula goal kick. Haya. Ngoja nikae zangu chini. Haya. Ninga anajaribu kuangalia Tanzania nani? Anaanza pembeni hapa. Coman pesa mbili. Anainua juu juu lakini anagongwa header kimekataliwa. Tuliza kwenye namna gani? Namna gani umepoteza ball. Isaya. Isaya anajaribu kuangalia. Anaumenya kule lakini umekwenda ovyo katikati ya uwanja. Sakumba na uchonga chini chini lakini block nzuri kabisa hapo inafanywa na Lambert. Anaona juu juu akintafuta Ndombolo. Mchezaji makini sana, wawe makini sana na huyu. Ni mwiba kweli kweli, kachukua mali kiurahisi. Kipwenga kimesikika. Walimchezea mazambi Varane. Ndombolo wawe naye makini sana. Adui namba moja magolikipa huyu, lakini kipenzi Manyavu Nesta. Hii ndio timu ambayo ilisababisha nikasahau Kiswahili kupita kwenye mikwaju ya penalty. Penalty ambazo ziligongwa asubuhi. Penalty ya Getro bwana, da ilikuwa hatari. Chazi. Kasema nini ile? Haya. Nesta mwaga pembeni Varane. Air. Varane bado offside. Utepo umeinuliwa. Sema offside. David Pro. Ajaribu kuangalia Tanzania nani? Haya, anauinua haraka haraka. Kipwenga kimesikika. Anaanza haraka haraka kwake mzee wa Jambia Lomas Tumai. Babake ambaye aliwahi kuicheza timu ya Africa Sport Sakumba. Jaza pembeni kule. Haya, BK Mizigindi Destwest. Anaumenya vizuri akintafuta DJ Zokora. Namna gani DJ Zokora? Napiga kibesikeli kavuka hatari. DJ Zokora wa makini. Atao! Ah. Cheza vizuri huku. Haujakwenda mje.
Haya, Inonga anajaza kucheza kisigino pale namna gani? Alliance imekataa. Jaribio moja nzuri kabisa hapa. Zokora sio mchezaji wa kupisha pisha bwana generator. Haya, kichwa kinagongwa cha kinumenume lakini hakuna mtu. Golikipa anaanza vizuri huku. Na kwa ni goal kick.
Itakuwa tayari ni goal kick. Na Ninga Asmani fundi na moja kama golikipa ambao anafanya
Subiri kuangalia. Anasema hiyo ni goal kick, weka hapo tuanze. Bendera zinatamba kweli kweli. Ulinzi umeimarishwa. Haya, Sakumba mzee wa Jambia. Naangalia anaona juu juu kwake BK namna gani? Pakati imekataa ile. Felix Bampei anaujaza huku namna gani? Biams naanza vizuri Thomas Sakumba Amimu Varan naanza tena huku Amimu Nesta Amimu Mr. Mishangaza anasema na kupata vizuri Charles. Sogeza kichwa kule namna gani? Kimekataliwa. Bado ushindi jaza pembeni huku DJ Zokora namna gani? DJ bado anajaribu kutafuta mpenyo. Zokora! Shoot off target. Naanza Dynamic yuko pale anatazama Charles. Shabiki wa R1. Haya, boli sukumwa pale lakini Sakumba anacheza vizuri akimwona DJ Zokora. Ila amesimama vizuri pale Biamsi. Naanza kando tena kule Felix Bampe mikataliwa pale BK wa kurushwa, faida kwa timu ya Africa Sport. Faida kwa timu ya IFD. Biams anarusha haraka haraka kwa Kisaya. Bloku pale unakwenda mji wa kurushwa tena wafaidi vijana wa Lebon Felix Lebon Alex Isaya wanarushia haraka haraka pale, chukua boli Bampe ikaheka zile, lakini utepe upo juu nini, free kick.
Rich Amani na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya R1 bingwa.
Sehemu hatari, free kick mbili.
Bingwa wa jina ambaye Kabatini. Lakini
Wawe makini sana.
Hata akitoka kwenye makundi bado ni bingwa tu. Ni jina hili, sio kwamba mwenye makombe mengi, ni bingwa huyu, lakini sio bingwa wa makombe.
ni Client Bompe Haya,
Alijipatia jina la bingwa baada ya
bado anajaribu kutafuta sehemu nzuri pale, ukuta unawekwa pale na Asmani Ninga.
Fundi wa kabumbu Ndombolo ya Amos Musakanya nyuma ya mpira.
Felix. Haya, anachongwa, cheza vizuri pale, unaokolewa. Haya, ushindi, gonga chenga ya kwanza, anaangalia atapeleka wapi. DJ Zokora na finya mali ile pale, bado anaangalia ataanza na nani, anaumenya huko, lakini unakataliwa vizuri na Biams. Wanaanza tena huko, inua Majaro Safa akintafuta generator, hatari, generator unakwenda nje, shoot off target, goal kick. Jaribio nzuri wajambia Lwa Mastumai, jaza kula akintafuta BK, gonga heda DJ za bado anazongazonga na Biamsi, acha tena kwa BK, namna gani pale amekosea Bakayoko, hatari, ushindi nazunguka na ushindi bado ana ball. Anaanza huko tena kwake Sakumba na ujaza kwa sarau, hatari, Amimu anazongazonga pale, Amimu bado anao weka mtu amelisha mtu vumbi pale, Amimu najaza huku, goal kick, cheza maridadi Lambert kwenda mje, inakuwa ni goal kick. Watu ni wengi kweli kweli, wameitikia wito, mashabiki ni wengi, bendera zote bado zinapepea vizuri, hatujasikia mwana alila. Haya, wanaanza haraka haraka, cheza kichwa kizuri pale, Sakumba block Nesta Sakumba tuliza kwenye pakacha, jaza huku, namna gani, cheza vizuri pale, lakini tayari alikuwa amekwisha jenga banda. Ruori aliuokoa vizuri Lambert na hanza haraka haraka huko akitafuta generator Nagongwa kichwa pale na BK. Block tena nzuri kule. Haya, Ndombolo hatari. Jaza vizuri huko lakini wakataliwa. Wanaanza vizuri Sakumba amepoteza ball. Namna gani? Ndombolo jaribu kujaza pale, refa anasema tuendelee na ball. Namna gani? Kipenga kimesikika. Aliunawa mpira mchezaji wa timu R1. Free kick.
Ameona vizuri na itakuwa ni
Subiri tuone, Ndombolo yuko pale. Nataka alianzisha haraka haraka tu. Nagwa yupo nyuma mpira. Client Bampe, Ndombolo pamoja na Isaya, kuna vitu wanaambizana. Acha Client Bampe pamoja na Ndombolo. Goalkeeper Ninga Asman golini pale akiangalia. Naangalia Ndombolo anaujaza, cheza vizuri goalkeeper Asmani Ninga. Nasema ni chai tu hii. Ni kama zawadi ambayo ulikuwa unanipatia. Haya, usajili ambao ulifanywa na Kabulu. Subiri tumuone bwana Kichuya. Semekana kwamba ni donge nono ambalo lililetwa. Mzee Akembe ana yake ambayo atakayokwenda kuyafanya. Subiri tuone wasamini wa timu ya Africa Sport. Haya, falme ya chongo kuelekeza upande wa timu ya Africa Sport R1. Wanaanza haraka haraka. Jaza huku nagongwa kichwa namna gani? Bado generator anajaribu, hatari Ndombolo. Haya bwana. Asumani Ninga jaribu kutishatishia. Haya, wanaanza haraka haraka. Varane naanza kando, Amimu. Amimu niwekwa chini pale, refa anasema tuendelee na ball. Ni fair challenge.
Akwelela enu. Bila byaelele ubanda bila ashikwelela.
Nini? Tulizeni kwanza, kuna nini? Najishika kichwa. Angalia kichwa pale Amimu. Refa bado anamtazama. Yuko pale pesa mbili Coman najaribu kuteta jambo la mwamuzi. Haya, shughuli inaanza. Dakika inakwenda 20, kipindi cha kwanza bado 0-0. Block nzuri, boli inapelekwa kula Ndombolo. Mkintafuta namna gani generator. Nazongwa zongwa pale. Goalkeeper anamwaga nje. Lakini utepu upo juu. Utepu upo juu nini? Mazambi. Refa anamwambia tulia dogo. Michezo kama yote hitaji. AFD. Wachezaji wengi ambao walikuwa wakitoka hapa walikuwa wanakwenda kuinua timu ya D1. Sijui kama bado ile soko ipo au vipi? Haya bwana. Okay, wanaanza haraka haraka. Chukua boli pale, ushindi. Anaujaza huku. Cheza vizuri kabisa pa Lampard. Cheza tena huku. Katikati uwanja cheza vizuri Nagwa, Isaya, Ndombolo. Hatari. Ndombolo anajaribu Varane. Ndombolo na Varane, Varane anasema maraba hii hauwezi ukavuka. Tuliza boli. Anaanza haraka haraka huku.
Kapoteza boli. Haya, Generator Musa amewekwa chini, refa anasema fair challenge. Tuendelee na boli. Amimu sogeza pembeni hapa, Bike sogeza kwake DJ Zokora, namna gani mali imechukuliwa. Fantastic Bampe kawacha kando, Bampe tena anamimina pembeni kule, hatari. Biamsi chonga chonga nyingi sana chini chini pale, lakini amekataa pale. Mzee wa Jambia Lwama Sakumba Nesta Zokora DJ namna gani Sakumba amepoteza. Haya, Isaya Ndombolo jaza pembeni huko, hatari Kylian Mbappe. Zongwa zongwa pale, mali imechukuliwa. Asumani ushindi wanaanza haraka haraka hapa, anaumenya vizuri huko akinitafuta Alliance namna gani anajaribu kuvusha, lakini Lambert amekataa, ni foul.
Njoo kwanza nikwambie.
Haya, free kick Nesta. Hatua zake zimeenea pale, waambia njooni mkawe kukingo hapa. Nesta ameacha, ni mpiga mzuri sana huyu. Haya, Varane changanya Zokora amesukumana, tafsiri ya mwamuzi foul. Chezo mazambi pale, Thomas bado ameinama, amemwachia Lambert pale, hanza kazi yake. Thomas anaanza haraka haraka huku Sakumba anacheza kwa kichwa kimwona Nesta. Nesta bado anaangalia lakini yupo chini pale Generator. Mwaga mje Varane. Cheza uongwana pale. Yupo chini Generator. Analalamika kweli kweli. Kadi ya njano Coman. Cheza mazambi. Analalamika pale captain wa timu ya R1 Nesta. Kocha mzee wa Kotapin yuko pale akitoa ushauri kwa vijana wake wa timu ya AFD. Coman Pesa amewekwa kwenye kitabu cha mwamuzi.
Ni wa wapi? Ni refari wa wapi?
Bado kuna vurugu pale, mashabiki wa wachezaji wa R1 wanalalamika pale kwamba Varane alitoa mpira ili iwekwe kama vile fair play, lakini kosa aliwapatia mpira ule waliwapatia vijana wa AFD wa ucheze. Yupo chini pale mchezaji Generator. Mechi nzito, madaktari wanaitwa Etonda pamoja na Sumani wanaitwa pale madokta.
Dr. Bone. Ala.
Amesimama.
Sola sola make. Ama sola make ma. Kabike make sawa. Make.
Haya, Ni kosa free kick au kurushwa. Ameanzisha pale chini chini, kawatu ende mji na ni goal kick. Waamuzi wa leo ni hatari kweli kweli. Haya bwana, Zee wa Jambia Lomas Tumai anaanzisha juu juu kule, block nzuri pale BK anamuona DJ Zokora, lakini Biamsa amesimama pale. Zokora tena kauchukua. Haya, namna gani boli imepelekwa pale, lakini Lambert amekataa. Biamsi amezuia vizuri, block nzuri sana ile pale. The Witch peleka ovyo. Haya, Varane chonganisha pale, Nesta anatuliza kwenye pakata hatari, kauinua vizuri, namna gani? Oho, offside. Amimu alikuwa ni Alliance. Hawalinzi wa timu wa FD wawe makini sana, wanataka kujisahau mara moja, na hili linaweza likawapatia shida. Wachezaji wa timu R1 ni watoro sana, wawe makini. Haya, Thomas namna gani? Toma block nzuri, Nyampala amepoteza hatari. DJ Zokora anaangalia, anauinua vizuri huku, hatari, cheza vizuri goalkeeper Thomas. Thomas anaangalia ataanza na nani? Haya, anaanza haraka haraka huku, cheza kichwa kizuri pale BK katikati. Haya, Isaya amepoteza Sakumba, DJ Zokora. Zokora anaangalia bado anazungusha. Zokora chini chini, namna gani? Miziginda amepoteza boli, refa anasema ni fair challenge. Isaya acha pembeni pale, amepoteza Bape. Haya, boli napelekwa sasa, Kashinda anamuona huku DJ Zokora. Wawe makini sana. Zokora anapiga kibeskeli. DJ, boli imekwenda, refa anasema tuendelee na boli. Mali inachanganywa chini chini pale, cheza vizuri goalkeeper. Yupo chini mchezaji wa timu ya FD. Akintafuta Clan Bampe lakini Biki amekataa. Haya, Isaya katikati amepoteza boli. Ushindi Mimu Mr. Mishangazi. Namna gani Amimu anafinya watu pale, anaanza nyuma tena kwake Sakumba International. Jaza huko lakini amekataa pale Lambert. Amimu tena anainua huku, ushindi hatari. Namna gani na box Lambert amekataa. Isaya Bampe. Refa anasema tuendelee na ball. BK Mzee wa Jambia Stumai. BK Mizigindi DJ Zokora. Haya, ushindi. Haya, unajazwa tena huku, gongwa kichwa kizuri pale Lambert. Hata namna gani Varane kataa vizuri pale. Davido wanaanza tena huku, Amimu anaujaza vizuri kule, namna gani Lambert ameslide vizuri na kuchukua bado Nesta anajaza huku, Nesta kuna mtu, block nzuri kabisa pale Nagwa jaza, kuna mtu Lwama Sumai Command pesa mbili ushindi amecheza pale, lakini amechezwa mazambi na Davido, kichwa ndo kimeanza kufika chini, mazambi kweli kweli. Haya, da, shughuli ni pevu kweli kweli. Dakika 31 zimekatika kipindi cha kwanza, bado ngoma ni Nagwa. Ala mauzo amefuzu. Ya, timu ya hatari kweli kweli. Shughuli ni hatari, namwagia maji ya kichwa, jaribu kuangalia ni nini ambacho kinaweza kikafanyika. Haya, boli inawekwa pale, huduma bado inatolewa na Rama kwenye kamati ya R1. Rama amesimama kama protocol, lakini ukija uwanjani yeye anakuwa ni dokta. Haya, protocol yupo yeye, Mama Ligala pamoja na Mr. Mishangazi anaitikia naam.
Akiwa na Kindu Endolekia, matajiri wa Abu Dhabi, bwana tajiri wa moyo, baba yake mzazi Kablu mwana wa Kablu, wanasema chazi na kupata vizuri. Denis Ebuela Nze Kaskasi, unaweza ukawa unanizinga. Haya, tazama friki kinachongwa. Nesta anaanza kwa fupi hapa, akimwona Varane anajaza huko, anacheza kichwa, bado tabu ipo pale pale. Nesta simama vizuri pale. Haya, gonga kibeskeli kile imeitika, amepoteza mali. Haya, Davido anajaza huku, Bampe Sakumba amekataa, Sakumba amevuka kwanza. Haya, Varane anajaza huku, lakini Lambert ameslide vizuri na kuokoa kwenda mji wa kurushwa, faida kwa timu ya R1. Haya, wanaanza kurusha haraka haraka pale, Varane anaujaza huku, bado DJ Zokora Korbati kimekataa ile, unarudishwa tena na Nesta, ulikuwa tayari umekwisha lamba picha nje ya uwanja, goal kick. Dakika 35 zimekata za kipindi cha kwanza. Haya, wanaanza haraka haraka huku, Lambert, Kylian Mbappe, Ndombolo amepoteza ushindi, gonga kichwa kizuri pale, Nagwa Sakumba amechukua mali ile pale, jaza huku akitafuta DJ Zokora, hatari kazini kwa Biamsi, kuna kazi. DJ Zokora tenga pembeni, namna gani? Jaza vizuri golikipa nasa vizuri kabisa Thomas sema weka mpira chini, alikuwa tayari amekwisha chezewa mazambi. Kichuya yupo benchi. Haya, wanaanza haraka haraka huko, goalkeeper Sakumba anacheza Eda, DJ Zokora bloku pale, amechezwa mazambi, foul. Deweza Shukuru. Matangazo yanaletwa kwenu na Charles Msambia Elengelela, nikiwa na Omi Rastaman. Coman pesa mbili, namna gani pale, pesa imekwenda ovyo. Haya, Davido Kylian Mbappe, Bampe changanya kule boli hatiati, Bampe tena bado anao Kylian Mbappe kachanganya vizuri, namuona Isaya offside, makwisha jenga banda. Kuna siku nilisikia VAR ilitumika hapa. Ay, bwana. Shika kibendera akasema nimeshata. Bampe ana mwili kweli kweli, changanya huku, double part. Refa anasema tuendelee na boli. Isaya anaficha mali, Isaya bado mali imechukuliwa, boli la kwenda. Haya, Inesta yupo chini pale, Bampe hatari, Sakumba ushindi hatari wa, ushindi anajaza huku akintafuta Didier, lakini hesabu zimekwenda ovyo na yupo chini hapa Bampe. Kadi ya njano tayari imekwisha tolewa. Kadi ya njano kwa nani?
Haya. Mchezaji anakwenda kuna kilio kwenye kitabu cha kumbukumbu. Ushindi wanamwambia tuliza jazba. Haya, refa anamwambia dundisha mpira mara mbili, twende kazi. Haya, shughuli imeanza. Lambert Nesta chukua mali vizuri. Varane namna gani kazongwa zongwa, kachukua tena mali, anaanza nyuma kwa Coman pesa, changanya pale Coman we Lama Sakumba Amimu pesa mbili Sakumba bado najaza pembeni, Ushindi anaangalia, anainua juu juu kwa kintafuta Varane, hatari, amevuka vizuri lakini umekwenda mjini kwa ni goal kick. Mechi ngumu hii. Varane, Coman pesa mbili, namna gani Coman leo? Coman bado anazongwa zongwa, wakurushwa.
Huku kuna huku abeleweki.
Dakika tatu zimeongezwa kufidia muda. Nagwa ajaza huko lakini imekataliwa. Sakumba jaza boli ile pale, Ushindi. Haya, wamepoteza. Haya, hatari. Ndombolo bado anaangalia cheche zote, amekataliwa hapa na Bike kwenda mje wa kurushwa. Wanarusha haraka haraka pale lakini amesukumwa. The Wiz foul, free kick.
Ula undi bare pana nuno zuko ale lanzo ale eto.
Haya, free kick inachongwa hiyo, hatari ndani ya boksi, cheza namna gani? Wao kwa wao, Colbert kimekataa goal kick. Makosa tayari. Alikuwa tayari amekwisha sukumana. Ndani ya zile dakika tatu zilizoongezwa tayari moja imekwenda na maji, meliwa. Taka twende kwanza tukapumzishe koo. Au kwa kwenu wanasemaje? Half time kwa lugha yenu waga mnasemaje?
Dakika chawa.
Hello?
Omi. Half time kwa kilugha chenu waga mnasemaje? Haya. Nesta jaza vizuri akintafuta Zokora namna gani? DJ amekataa pale Biamsi wa kurushwa.
Narusha haraka haraka, anaanza na DJ Zokora, tuliza kwenye paja pale. Weka mpira chini, free kick. Kacheza mazambi pale Ndombolo. Hali ya hewa ni nzuri sana licha mvua vumbi. Tunatangaza huko tukiwa tumevalia mabarakoa. Kisikia sauti zinakwenda fyafya, barakoa huwa na block sauti. Kuta sauti inatoka na tuchenga chenga. Zungumza zungumza. Haya. Moja, mbili, tatu, free kick inapelekwa hatari. Wow, wow! Namna gani? Ndani ya box nini? Foul. Refa anaamua nini? Ulikuwa bado hujavuka. Line goal. Mpira ulikuwa bado hujavuka pale. Mechi ni ngumu hii. Bado Bicha anajaribu kwenda kuangalia sehemu ambako mpira ulitolewa. So bado ulikuwa bado hujaingia. Tuanze. Haya, boli inachezwa vizuri huku. Isaya. Half time, kipindi cha kwanza kimemalizika. Bado ngoma ni nagwa nagwa, sio kuwa AFD au kwa R1. Charles Msambi Lengelela nikiwa na kikofia Omikan. Tukutane kipindi cha pili.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Naam, kipindi cha pili kinataka anzishwa hapa moja kwa moja kwenye uwanja wa Baba Juma. Timu ya R1 na timu ya AFD Maendeleo. Bado ni ngoma nagwa. Referee Audrey yupo kati pale, kijaribu kucheki saa yake vipi na mwelezaje. Wa kupiga sala wanapiga, wa kuombea mabaya wanaomba. Timu ya Kiwani kwenye peji yao wameiandikia timu ya R1 kwamba tunawatakia ushindi majirani wetu R1. Haya bwana, imekubaliwa bila shaka. Kina Lope, kina Vincent Kompany wako pale wanacheki mchezo huu, kina Asande upande wa timu R1. Haya, shughuli imeanza. Isaya we, ulitaka kufanya nini? Viungo vikizidi mbogo haribika. Haya, tutazame dakika zingine 45 za kipindi cha pili, mambo yatakuwaje? Yale ambao wamekuja na haswa na makocha wao, ikiwa atakuja kuyafanyia kazi ndani ya uwanja. Charles Msami nikiwa na Omi Kikofia. Moja kwa moja boli imewekwa kati pale kwa maana ya foul. Yupo God wa Lambert. Jaza Ndombolo. Goal kick, shoot off target. Ndombolo mchezaji machachari kweli kweli. Lwamas Tumai. Jazo akitafuta DJ Zokora lakini umekwenda mje. Nyampala kauacha uende mje. Haya, wanarusha haraka haraka. Isaya acha mali pembeni, Client Bampi bado anazongwa zongwa pale Bampi. Namna gani Bampi anajaza huku, namna wameswata kichwa cha taratibu, hatari! Ndombolo cheza vizuri, Ninga Asmane kaurukia kama nyau, mikono elfu, protector huyu. Hey, hatari kweli kweli, namna gani Ndombolo anamwona Client Bampi, hatari, ngwajo namna gani pale generator. Generator we. Shoot off target, goal kick. Goalkeeper Sumana anawaambia tulieni, mechi bado ni mbichi. Shughuli wanayo.
Dinamiki hataki kutazama kile ambacho anachokwenda kucheza ndani ya uwanja, mioyo inadunda. Haya, shughuli wanayo R1 aliko mamayo, sijui kama alipoje. Haya, moja ikai, mbili ikai, wanaanza Mizigindi Bike na babatiza pale Bike anauinua vizuri huku, hatari. Alliance kamwachia ushindi, ushindi kwake Alliance tena, zongwa zongwa pale, kipwenga kimesikika, free kick, cheza mazambi pale, Nagwa, free kick inachongwa kuelekeza upande wa timu AFD. Kocha wa AFD Nze wa Kota Pin bado yupo chini pale, tasikia Kota Pin hajasimama, utasikia ikisikia Kota Pin, haya ana maana yake. Haya, tazama free kick Bike Miziginda anakwenda kuchonga, utepu upo juu, sema nini, warudie tena au wanafanya mazungumzo kupitia microphone wireless? Kuna nini? Kuna mazungumzo yanafanyika, tusubiri free kick irudiwe au bado mawasiliano bado yanafanyika. Bado wanafanya mazungumzo. Kuna jambo ambalo limefanyika ambalo sio la kiungwana kwenye mchezo.
Gope mula ebito bibyo utendu kweli.
Tunasubiri tuone hali ipoje. Shika kibendera line 2 pamoja na mwamuzi bado anafanya mazungumzo. Mpaka dakika hii bado mchezo unasimama. Tazama free kick inachongwa kuelekeza upande wa timu AFD. Haya, tazama free kick. Moja, mbili, tatu. Nachongwa vizuri kule, namna gani? Wow! Goal kick. Zokora pamoja na mwenzie chonde chonde pale. Wewe ni makini sana walinzi wa timu wa AFD. Haya, Thomas anauanzisha haraka haraka, namna gani pale? Sakumba anacheza, Isaya amepoteza boli, Varane chenga kwanza, mtu kakubali. Varane hatari, anavuka tu, Kajomani Didier, goal kick. Hatari kweli kweli.
Huu mchezo utaamuliwa kwenye mikwaju ya penalty. Nimekwisha tazama pande zote mbili, ni hatari. Haya, Client Bampe weka pembeni pale, amekataa pale. International Sakumba katikati uwanja, ushindi jaza huko, lakini amekataa hapo. Lambert cheza kisigino vizuri, maridadi Nagwa boli wanayo, jaza huku, Ndombolo anatuliza kwenye paja, anza kwake Client Bampe, amewekwa chini, foul.
Ola ndombolo namba 10. Bantola.
Foul la chongwa, faida kwa timu AFD.
Ye wawicha. Ye
Huu mchezo hadi mikwaju ya penalty, lakini kwa hizi dakika ni ngumu.
Ola jamaa shida.
Dakika 10 zimekatika kipindi cha pili,
Bamlokala. Ronosu. Mpaka ndombolo mocho kule
ngoma bado ni Nagwa 0-0.
Ye. Ni mobonu kweli. Mwana wa masase mwana
Haya, wanaanza vizuri chini chini, hatari, offside, kwishotea Ndombolo
ndombolo.
Lambert jaza huku Ekaeka zila amewekwa chini na Coman Pesa. Ndombolo analalamika pale eti kwamba alikwatuliwa. Refa anasema toka toka toka, hizo ni janja janja, nimekwisha mfahamu
Makonga jamaa. Bike jamaa.
hizo, wanakuwa nazielewa sana hizo.
Ye. Ye mosi ola. Ola mosi ulusakana ogopa ola jamaa.
Yaani useme AFD tena tegemea tule jero moja.
Eh?
Namna gani Lusakanya amesimama.
Maana ndo kuna tapa sana hivi.
Ukiuona ule mlima unaweza ukafikiri labda tupo Kilimanjaro.
Hata na wabeba wazuri.
Hatupo Moshi,
Baoni.
tupo Baba Juma Stadium, kaskazini mwa kambi mashariki,
Manake unataka kuniambia eti habana malango?
kaskazini mashariki mwa kambi. Haya, mzee wa Jambia ameinuliwa tena kuja kuendelea na ball.
Habana nini?
Taifa no foul, twende. Haya, Bampe anajaza huku, cheza vizuri goalkeeper Ninga. Haya, wanaanza haraka haraka, mzee wa Jambia Lwamas Tumai Sakumba
Ndienu.
BK Amimu Nochonganisha huku, nagongwa kichwa, akimwona DJ Zokora namna gani? Lambert amekataa hapa,
Ogopa ja
anauinua juu juu huku, Generator amekataa, anaweza kana offside. Wanaanza na golikipa jaza huku na kwenda mje wa kurushwa.
Ogope no timu.
Haya, namna gani pale anazongwazongwa Deus Shukuru, nawekwa pembeni pale Isaya. Isaya ameblock pale Amimu wa kurushwa, faida kwa FD. Wanarusha haraka haraka, kala mkono pale, faul imesukumana pale Nagu, ni kwa Isaya.
Tofunga beno. Na wacha tofunga ine na
Haya, boli napelekwa, jaza vizuri, natolewa nje.
bara tekuli chinga remere mita
Nyampala.
Bofungwano. Ndio mumongeza bikozo katuningeza hata uwi.
Haya, bola ya kurushwa,
Le au
wanarusha haraka haraka huku Alliance. Alliance anazama namna gani? Pesa imekuwa fupi, Biamsi toa nje.
Wisaka be
Tayari umekwisha rushwa namna gani? Anajaribu kuvutwa pale, refa anasema hamna kitu. Nini? Kipwenga kimesikika.
ngolela nye. Iyo mwa waenda benu ya bube bya michongo. Bya michongo.
Mabadiliko Kichuya,
Funga sasa uende uchukue kombe.
ingizo jipya la R1 Kichuya. Yasin Nesta amekwenda bench. Utepe anamwachia nani?
Kapiteni hao mbolo. Niwe kapiteni.
Utepe anamwachia Varane.
Msajiliwa wa Kabulu, mwana wa Kabulu, mwekezaji mkuu wa R1 Lumumba Kichuya ametambulishwa kwenye mchezo. Benchi amekwenda mehitwa na ubao Amimu Makoma Kakos na kwenda kutambulishwa. Haya, free kick. Tazama free kick inachongwa vizuri na Mizigindi. Jaza vizuri kule, unachezwa kwa kichwa, anaokolewa. Oh. Bado Glenn Bampe. Bampe kaitika. Chenga pili, haya. Nawekwa vizuri. Hatari Lusakanya. Slide pale. Block mpira. Refa anasema hamna kitu. Alicheza mpira. Haya. Pesa mbili. Coman. Haya, boli inapelekwa juu juu huku. Hakuna mtu Lambert. Fata kwa kasi. Tishia mtu amekubali. Lambert. Anaanza anauchora vizuri huku. Aha. Bampe changanya kwanza, ameitika. Kama makini sana na huyu. Amewekwa chini, free foul. Yupo chini pale. Ni pesa mbili. Haya, wanaanza haraka haraka vijana wa AFD. Na chezo kwa paja. Shusha tena kichwa kizuri pale. Nakataliwa bado, eka eka, no offside. Chonga cheza vizuri lakini utepo ulikuwa tayari umekwisha kwa juu.
Mara mchezo
Na haraka haraka lakini nakataliwa vizuri huku na Biams. Hey. Goalkeeper da. Cheza vizuri sana lakini kaumwaga mje. Lomas Tumaini unataka kufanya nini? Mpira wa kurushwa.
Kama kalama kemo.
Haya. Biamsi Isaya. Sana namna gani? Generator amepoteza. Sakumba. Kichuya. Anaujaza huku. Cheza vizuri pale Lambert amepoteza. Boli imechukuliwa, ameanza tena nyuma huku. Kichuya anadumbukiza vizuri, hatari. Offside.
ERA ifunga FDI.
Wewe naye. Mwache tu aseme.
Sina kufa hii. ERA sina kufa.
Tunaidika. Usizika.
Haya.
Kama unashabiki utalia.
Tunaidika lakini siwezi lia.
Utalia sana.
Lakini siwezi lia.
Tena sana.
Naitika lakini siwezi lia.
Utalia.
Hapana. Siwezi lia.
Wanaanza haraka haraka. Boli inapelekwa, gonga kichwa kizuri pale Coman Pesa. Sakumba anapeleka tena kichwa kingine namna gani katikati. Sogeza ball Kichuya katikati. Chukua mali ile pale, bado anajaribu. Anauanza huku BK. Shusha vizuri Makoma. Tuliza huko lakini Biams amekataa. Namna gani kama imekataa. DJ Zokora kauaia. Zokora kautenga pembeni huku. BK Makoma. Sindikiza huku kwake ushindi ndugu yake huyu. Anachanganya vizuri huku kwake Varane.
Varane chini chini, namna gani kisigino kimekata pale, namna gani ndani ya box. Oh, offside. Oh. Goalkeeper aliutema nini? Patuliwa pale, amewekwa chini. Kadi ya njano. Isaya ameandikwa kwenye kitabu cha kumbukumbu cha mwamuzi na yupo chini pale mchezaji wa timu R1. Litaka kupenyeza, asingefanya vile ushindi, alikuwa na jambo lake. Haya, wanaanza haraka haraka. Varane shusha, kintafuta Kichuya, ana spidi kijana huyu, block nzuri kabisa pale na Lampard. David Pro jaza huko, anagongwa kichwa, hatari. Kylian Mbappe peleka boli namna gani? Oh!
Hakuna.
Ndombolo anajilaumu kweli kweli. I say, mpira ulidunda vipi pale? Haya, ushindi mekata wawili, lakini kagongwa kiwiko. Refa anasema tuendelee na ball. Isaya Bampe namna gani? Haya, unainuliwa tena huko akintafuta Lusakanya, foul, offside. Ushindi wamekwisha mgundua, ndio maana wanachezea marafu. Haya, wanaanza haraka haraka, saa kumpa mashine jaza huko, lakini nasema no, rudisha boli nyuma. AFD walikataga uteja kwa R1. Nasema pelekeni boli kule tuanze haraka haraka. Dakika 25 zimekata kipindi cha pili, ngoma bado ni nagwa. Kasako Meja Chazi akiwa na Omi Khan anaseti mambo vizuri, mtoto wa Kirundi, mtoto kutoka Buyenzi, cheza vizuri maridadi pale. Nyampala akachezewa mazambi. Ushindi. Nyampala bado anajiviringisha pale kama anakula jimu ya jeshini. Ukiingia jeshini, sehemu ya kwanza kukuonyesha ni sehemu ya majeneza. Wanakuambia ukifa jeneza lako liko hapa. Kuna wanaokufa kwa fimbo, kuna wanaokufa vitani, kuna wanaokufa hata kwenye mazoezi. Kwa unapokuwa hapa jiandae na kifo. Kifo ni jirani yako. Hayo mazoezi hayo. Haya bwana, kuna siri nzito nzito kule. Haya, boli inapelekwa, nafikiri mchezaji wa R1 sasa hivi yupo Mamtoni, mtoto wa mama Abilola. Tayari amekwisha zifahamu hizo siri. Haya, jaza bola ilikuwa akinitafuta Didier Zokora, hesabu zimekwenda ovyo, boli ya kurushwa. Haya, wanarusha haraka haraka, jenereta kausindikiza, lakini nakwenda nje. Monasi kwenye jukwaa pale, namuona anaambia Chasi ni mwendo wa kidole gumba tu anafanya hivi. Okay. Haya bwana, kila kidole kina jina lake kwenye mkono. Kuna kidole gumba, kuna kidole cha shahada, kuna kidole cha nini? Malizia. Cha pete, kuna kidole cha Eti? Kidole kile cha katikati sikutaka kukitaja maana kina tafsiri yake. Ukionyeshwa hivi tayari unakula kadi ya umeme ukiwa ndani ya uwanja. Haya, wanaanza haraka haraka namna gani? Lomas Tumai Ushindi pesa mbili komane jaza huku namna gani? Kichuya ameshindwa kumiliki, wanaanza tena vizuri huku. Pro David jeza tena huku, Nyampala kapeleka, lakini unakataliwa na Lambert. Kichwa kingine David Pro naangalia anaujaza haraka haraka huku, lakini Coman pesa amebloku, sema hapa labda wapite wezi 80. Haya, chezwa huku, nagongwa kichwa na Lambert, full stop. Haya, Makoma jaza pembeni huku, DJ Zokora nagonga kibeskeli kwake Makoma tena, no offside. Makoma bado anaangalia ataanza na nani, anatishia mtu ameitika, jaza kati. Ushindi amecheza na ndugu yake Ushindi bado anaangalia atapeleka wapi, wawe makini sana, chonga kidogo, hatari, boli inapelekwa kichwa kawacha namna gani ya penalty area. Ah! Hey. Alikuwa ni Varane. Leo ndo ningeona bao lake la kwanza huyu mtoto. Hey. Haya bwana. Dakika 30 zimechanika hapa za kipindi cha pili. Refari, kuna nini?
Wamona o banja mafigisu.
Kuna jambo linafanyika golini kwa timu ya AFD.
Watakaere yafungo makala tachifunga AFD batabakia isaka bano
Nini?
Haya, Lampard anawazisha haraka haraka, agongwa kichwa cha kinyume nyume pale. Coman pesa ushindi, jaza vizuri ball, mekataliwa pale na Nyampala. Haya, hatari Alliance, ushindi, jaza vizuri kichwa, cheza kisao pakacha ile imekataliwa. Fantastic save Bampei, namna gani changanya huko akimwoni Saya anauinua juu juu, lakini hakuna mtu. Coman pesa anaujaza vizuri huku kintafuta ushindi, lakini namna gani boli wanayo vijana wa Lebo. David Pro namna gani kichwa amechukua mali, lakini kipwenga kimesikika. Cheza mazambi. Haya, wanaanza haraka haraka pale, namna gani akaeka zile Bampe anavuka, Kylian Mbappe bado anazongwa zongwa pale, mzee wa Jambia, namna gani cheza kisigino, boli wanayo, wanasogeza mali, wanainuliwa, lakini umekataliwa pale na Sakumba International. Ushindi anajaza, wanakwenda mje wakurushwa. Haya, David Pro jaza huku, unaokolewa, cheza kichwa, Eda katikati, Zokora DJ Makoma, Makoma again, unajaza pembeni huku, chukua boli namna gani, anacheza huku, hatari DJ Zokora ndani penalty area, DJ Zokora kachanganya Zokora ndani ya box na babatiza kwa juu chini chini, namna gani unaokolewa na Lambert. Chukua katikati, Ndombolo tuliza kwenye pakacha, boli ile pale inanyoshwa kwake Generate Kichuya Sakumba tena Zokora kakwatuliwa pale. Ushindi cheza na mtu pale, kagongwa kiatu, kashindwa kuendelea.
Mara pili
Alikuatuliwa Foul.
Kisoka. Kanyaga. Kanyaga njo nasema. Sio kanyaga. Kanyaga. Usinizoee mwana. Oho. Utachomoka leo tena, mutalia sana leo. Na mutalia Tunawaambia ukweli.
Bakayoko.
Mutalia. Leo mutalia, leo mutalia tena.
Haya.
Tena mutalia.
Bakayoko anaujaza vizuri. Gongwa head up nayo namna gani? Piga nikupige. Mikono ipo juu namna gani Kichuya? Subiri kama wanavyosubiri Yesu. Haya, Clean Bump kapoteza mpira. Kichuya. Ramadhan. Kichuya kaweka pembeni kwa Dide Zokora, mawasiliano amekuwa ovyo. Nyampala kawatu ende mje namna gani? Kacheza vizuri bado. Kichuya kainua pale namna gani? Zokora unakwenda mje. Goal kick.
Eh, ule kipali.
Haya, sita zilizoongezwa, tano hazina kazi. Yupo chini tena pale mchezaji mwingine wa timu Nagwa kaumia. Golini kuna kiblanketi kule, mle ndani mna watu. Oya, hebu zumu blanketi ambayo inapatikana golini kwa timu ya FD. Kuna watu. Haya, full time, dakika 90 zimemalizika, dakika 60 za moto kweli kweli. Haya, mikwaju ya penalty, kilichowakuta R1 kwenye uwanja wa Seven Sport kitajirudia au vipi? Au leo watakataa uteja? Tusubiri tuone. Dongano ambalo limetolewa na shabiki kindakindaki ikiwa litafanyiwa kazi bwana Akembe. Mimi ni Charles, tuvute mate kidogo. Haya, mikwaju ya penalty wanaanza R1 baada ya dakika 90 kumalizika kwenye uwanja huu wa Baba Juma Stadium, timu ya R1 kama siku ile nikasema getre rudia. Haya bwana, zile zilikuwa asubuhi, hizi hapa ni za jioni. Tuone golikipa na dunda dunda pale Hussein, na nyuma ya mpira yupo Isenda Methode na naianza, lakini ulinzi unaimarishwa kule. Kinyambi, shabiki wa timu ya R1. Haya, Isenda Methode funga watu pumzi pale. Ah, we Nasema kambi mzima hamna kama mimi. Bonge la plafo kwaju mzuri sana, kaanza kwa kufungua, shughuli imeisha. Ah, kama za David Luiz pale Chelsea kipindi kile. Haya, Isaya, sio Isaya, ni Ndombolo Lusakanya Amos Asuma Nininga yuko pale anajaribu upepo, mambo yapoje? Shughuli ilikuwa ni hatari kweli kweli da. Dogo Isenda Methode kanikumbusha enzi zangu, na mimi nilikuwa nikizipiga hizo za namna hiyo, plafo hizo. Haya, Lusakanya, Lusakanya meziba midomo, shughuli imeisha. Hizi za awamu hii ni hatari. Haya, Kichuya Yasin anainuliwa pale, ameaminiwa na kocha, ingizo lu amemtoa huko kamleta kwa ajili ya kuja kufanya jambo hapa. Haya, Hussein Kichuya anajaribu kuangalia ni wapi shehe. Okay, hapo Haya, Audrey amempatia ruksa. Kichuya. Kichuya! Anasali, nasema alhamdulillahi, ningepiga kwa kasi ndogo ingenaswa na Hussein. Haya, shughuli imemalizika. Kilichosababisha akachukuliwa na Kabul mwana wa Kabul amekimaliza. Anatazama na tabasamu aliko pamoja na mzee Kaskasi, Aspirin na Kio January Makamba. Haya, yuko pale. Haya, David simama kama Cristiano Ronaldo we. Haya bwana. Haya, David. David pale pale kwenye mshono karudisha naye kasali ile ile vile ya kama ya hayati Jota. Sakumba kainuliwa. Kanyanyuliwa pale Sakumba Fadhili penyewe. Sene anaangalia Sakumba, najaribu kuangalia moja mbili, Sa analenga we, mimi ni wa sayari nyingine, fungeni mdomo, shughuli nimeimaliza. Amenyanyuliwa Vincent Rastaman, uwanja unasema eh. Haya, hiyo wagi inaashiria nini? Vincent Rastaman Vincent ambaye alitokea benchi, mganga wa R1 yupo pale chini anasali pale. Asuma Nininga subiri tuone halipoje. Anasema shut up bikie mizigindi destwenste chiprido chimproko amenyanyuliwa pale. Omi Omi, haya BK moja mbili tatu, mpigaji mzuri BK. Naambiwa wewe ulikuwa unanichorea. Memaliza shughuli. Haya, Biamsi bya Mungu akili. Hey. Oho. Subiri ngoja tuone. Biams. Macho na mashabiki wanamtazama Biams, ameaminiwa. Aya, Biamsi funika. Da. Shughuli imeisha.
Didier Zokora, bull striker, ananyanyuliwa pale. Uwanja unaitika pale nini? Didier Zokora, tazama chini. Haya, Didier Zokora hataki maneno mengi. Zokora anamwambia semeni tena, zomeni. Sema vipi? Msema uchawi hauvuki bahari. Mmekula ya mbuzi mtaota mapembe. Mimi ndiye Didier Zokora, kifaa cha kibembe kutoka zoni ya Kivu Kusini nafikiri. Haya, amekwenda Felix Bampe, Client Bampe. Mara nyingi mchezaji akicheza sana ndani ya dakika 90 usimpe mkwaju wa penalty. Asumani Ninga. Haya, namna gani? Ah, namna gani? R1 wamekata, wamevuka. Client Bampe nini? R1 wamekata uteja, kata uteja wa mwi, musituzoweye. Asanteni kwa kushiriki. Bye bye AFD Maendeleo, bye bye AFD. Shughuli imeisha, shughuli zika. R1 wamekata tiketi, uwanja wa vumbi kweli kweli, uwanja nderemo na vifijo vinasikika, ni mwendo wa kuchi. Shughuli zika kama tulivyoanza ndani ya kijiji cha R1. R1 nyekundu ndiyo ambayo inasimama. Sina la ziada. Chazi Msambia, bye bye, alamsiki.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.